Sisi tumewaamini. Na sio Mbowe, Chadema tumewaamini. Wakikengeuka, sasa hayo ni mambo yao, ni mambo ya Mwenyezi Mungu tena, hayo tunasaidiaje? Hata Chadema walikuwepo watu ambao tuliwaamini sana. Wakaenda kula kiapo chini ya tema. Red Brigade ilikuwa ni chombo kizuri sana cha ulinzi na usalama ndani ya chama chetu. Na tulianzisha Red Brigade baada ya kuona jeshi la polisi halitupi ulinzi. Kikawa kitengo kizuri sana cha kusaidia uchaguzi. Alipoingia mwenda zake ndio ambaye alitoa maelekezo kwamba hiki chombo kizuiwe. Kwamba unapotaka kumnyonga mtu unaanza kwanza kunyonga walinzi wake. Red Brigade ikapigwa marufuku kisheria. Kwa hiyo tukalazimika kuvunja ile taasisi ya ulinzi. Kwa hiyo bado tuna vijana wetu ambao wanafanya kazi lakini bado hawana ile nafasi rasmi ya kisheria. Sasa mimi nilivyoamua kutafuta walinzi wenye mafunzo na mafunzo ya kikomando, yani sio ya mchezo, wadogo lakini balaa. Nilijua kwamba nilijua nina hatari kiasi gani ya kupambana na hii dola. Kwa hiyo shida ndio inayotufundisha. Na tutakapopata wengine wengi na viongozi wenzangu nao wanahitaji makomando. Nao si Watanzania wenzetu? Au uongo jamani? Hamtaki makomando nyie? Tutaacha tu kutafuta makomando pale tutakapokuwa na uhakika wa kutokudhuriwa na wasiojulikana. Tutaacha kuwatafuta makomando. Tunawatafuta kwa ajili ya mahitaji, sio kwamba kwa ajili ya anasa ama show. Tunajeruhiwa, tunavunjwa miguu, tunapigwa risasi, tuna nini? Lazima tutafute protection. Kama vyombo vya kutulinda ndio vinavyotushambulia, tunafanyaje sasa? Sasa wale wanaoacha wao, mnawafundisha, wanakuwa watu makini, mnawapeleka vitani, wanapigana vita, alafu mnakuja mnawatupa mtaani, hawana ajira. Sisi tutawachukua. Kauli ya Chama cha Mapinduzi kwamba jeshi la polisi lijitathmini. Hii ni kauli sisi tumeihubiri, sio leo, ni miaka na miaka. Wao kufikia hatua hiyo ya kusema, nashangaa Sirro mpaka leo yuko ofisini. Yaani mtu yoyote mwenye akili, Chama cha Mapinduzi, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, chama kinachoongoza nchi kinasema jeshi la polisi lijitathmini. Wepo IGP bado uko ofisini. Yaani hii nchi ya ajabu kweli kweli. Katika mazingira ya kawaida you resign the next minute. Ndio majibu ya Chadema. Haya mambo tumeyasema siku nyingi, jeshi hili linaonea watu. Hiyo magereza iliyojaa imejaa kwa ajili ya uonevu wa jeshi la polisi. Mimi kabla ya kwenda gerezani niliwekwa kituo cha polisi Oysterbay. Nilipofika kituo cha polisi Oysterbay, nikiwa Rupango pale, nimekaa pale siku 5. Nalala sakafuni pale. Kule ndani kulikuwepo na vijana karibu 40. Wamekaa pale wiki 3. Hawana mwanasheria, hawana utetezi, familia haijui wako wapi. Wamekamatwa na jeshi la polisi. Ni msako wa zururaji. Wakaniandikia, wakawa wanalilia, Mheshimiwa Mbowe bwana tusaidie, bwana mzee tusaidie. Nikachukua hoja zao, nikatuma wanaoniletea chakula wajaribu kuwatafuta wa mawakili wetu wasaidie vile vile wale vijana wapate utetezi wa kisheria. Nikahamishwa siku hiyo hiyo, nikapelekwa kesho yake nikapelekwa gerezani na ile karatasi ikakamatwa, unaona. Na yule ambaye nililala naye kwenye selo moja akanipa hiyo taarifa, naye akahamishwa pale, sijui alipotelea wapi mpaka leo. Ukienda vituo vingine vya polisi huko vimejaa watu wamekaa miezi 4, 5, 6, wapo. Hayo mauaji mliyosikia yamefanyika sijui Mtwara, mimi siwezi kuyazungumzia maana sina ushahidi nayo. Ni sehemu, is a tip of an iceberg ya ukatili unaofanywa na jeshi la polisi. Yawezekana sio mkakati wa jeshi zima, lakini polisi moja moja wako wengi ambao wanaumiza sana raia. Kwa hiyo mengine tena waache wafu wazike wafu wao.